Naomba niwasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Walio huku, Bwana ni mwema na siku zote. Walio pande, haleluya. Mungu ni mwema na siku zote. Sauti zenu zinaonekana zikiwa chini, mna furaha. Ciana cia Ngai mwĩ aseo mwĩ aseo ingi onakwa ni museo ningutungia Ngai muvea. It is my pleasure na ni utanu kwithira ni vamwe nenyu muthenya wa umunthi. Nikwatia aingi niwithia mambonie mana atala mambona o sana. Twina utavania va Mathemba itwa Mathemba B, alafu twina utavania ingi vandu vetwa Makutano na Vambe tuo. Tulikuwa na mkutano kule Makutano na tulikuwa na mkutano mwingine hapa Mathemba wa Injili, na nafurahi Mungu kunijalia nafasi na ili nishiriki pamoja nanyi siku ya leo. Si unaona hata nimewakumbuka, lakini wengi wenu mlinisahau, si ndio? Basi kwa wale ambao labda tujai kutana, kwa majina ni Joelrum Mutisya. Joelrum Mutisya anashiriki kanisa linaloitwa Sunshine SDA Church, Mwangaza District. Si unaona district ni ya Mwangaza, kanisa inaitwa Sunshine, yani mwangaza, na ni wa miale ya nini? Ya jua. Kwa hivyo tunashukuru maana Yesu ndiye jua la haki, anaitwa the Son of God, righteousness. Na hivyo nawakaribisha. Nimesema kwa majina naitwa Joelrum Mutisya. Niko na mke mmoja amenipa salamu, akaniambia nikifika huku ni wasalimu. Umekubali salamu? Tuko na watoto wawili, mmoja anaitwa Ruth Mwikali, wa pili anaitwa Methusela Kilonzo. Na hivyo nashukuru. Si basi tunaweza kuomba, hiyo yatosha ili tuendelee. Lakini tunapoomba, nipe Methali 6, nipe 4 na mstari wa nipe Methali 6:4. Tunaomba. Baba yetu uishiye mahali pa juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Ninakushukuru kwa ajili ya kujalia nafasi kusimama mbele ya watoto wako. Si kwamba mimi nafaa na ninastahili kualiko, lakini kwa sababu ya neema zako kaona ni vyema nisimame mbele yao, na ili uzungumze kupitia kwangu na uzungumze pia nami, ukizungumza na kila mmoja wetu. Neema yako itoshe kila mmoja wetu, unipe ufasaha wa neno lako baada ya kuniguza na kaa la moto ili kutakaza kinywa changu. Neno lako liwe kwa wingi katika moyo wangu na katika kinywa changu, ili nitamke yaliyo mapenzi yako. Uwe pamoja na kila mmoja wetu, ukiongoza akili zangu kwa njia pekee. Unikumbusha mafungu yote yanayohitajika na ili kutuandaa kwa ajili ya ufalme wako, katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu naomba na kushukuru.
Amen.
Amen. Kitabu ni cha Methali 6 na mstari wake wa 4, maandiko yanasema,
Methali 6:4 inasema hivi.
na iseme.
Usiache macho yako kupata usingizi.
Kwa hivyo kabla sijaanza mahubiri yangu, natumai wapendwa, maandiko yanasema hatusifanye nini?
Usiache macho yako kupata usingizi,
Usiache macho yako kupata usingizi. Malizia.
wala kope za macho yako kusinzia.
Kope za macho yako usikubali zifanye nini? Ala, Bwana Yesu asifiwe. Hatusikubali kufanya nini?
Kusinzia.
Kope za macho yako kusinzia. Kwa hivyo usikubali kulala wala usikubali kufanya nini? Kusinzia. Kwa hivyo ukilala na ukisinzia, ujue kwamba utakuwa unavunja andiko. Kwa hivyo utakuwa unatenda dhambi, utaenda kutubu nyumbani. Nimesema Methali 6 na mstari wa 4. Na hivyo wapendwa, nawakaribisha na ili Mungu apate kuzungumza na kila mmoja wetu, na neema ya Mungu itutoshe ya kwamba neno lake litusaidie mchana wa leo. Nashukuru kwa ajili ya vijana. Bwana sema ya kwamba wema wa Mungu uwe juu yetu, hiyo ni ombi, na kwamba kazi zetu zifanye nini? Mungu azithibitishe. Nashukuru kwa ajili ya vijana wa Mathemba, na pia nashukuru kwa ajili ya wanakwaya Pesma Music Group. Nashukuru Mungu azidi kuwajalia neema kwa wimbo pia mzuri. Na hivyo ningependa sasa tuingie katika maandiko. Natumai kila mtu ako na Biblia yake. Nifungulie kitabu cha Mathayo 8:11 kama uko na Biblia. Sijaanza bado. Nataka kunifahamu kama uko na Biblia. Kama uko na Biblia, fungua Biblia yako. Kila mmoja fungua Biblia yako. Mathayo 8 11. Mathayo 8:11. Kama umefika nione kwa ishara mkono. Ukiwa na Biblia fungua Biblia yako. Hii inaitwa hii. Simuongea na mimi. Mimi nahubiringi nikiongea na watu. Hii inaitwa simu. Hii inaitwa simu takatifu, si ndio?
Hapana.
Okay. Hii inaitwa Biblia. Hii inaitwa Biblia. Biblia iko namna gani? Neno la Mungu. Hii si Biblia. Hii ni Biblia. Tuko pamoja eh?
Naam.
Hii ni Biblia. Hii si nini? Hii ni simu. Hii iko na Facebook, WhatsApp, Twitter. Naam. Iko na hizo. Sasa mtumishi, wangapi wamefika?
Naam.
Mathayo 8:11. Wangapi wamefika? Nione kwa ishara mkono. Mathayo 8:11. Haya. Haya, twende. Nani anasema hajaona? Anasema nimeangalia Biblia yangu lakini sioni. Si inue mkono kama hujaona. Nipe 18:11 Matthew. Mathayo 18:11. Mathayo 18:11. Haya, songa hapo mbele tu kidogo. Umeona eh? Mathayo 10 na ngapi?
8.
18 10 na ngapi?
1.
11. Wangapi wamefika? Wangapi wameona? Wangapi hawajaona? Anasema nimefika hapo, nimechanganyikiwa sijaona. Yule anasema hajaona. Nani mwingine hajaona? Matthew 18:11. Anaona sioni. Nimefungua sijaona. Nani anasema sijaona? Haya. Tuombe. Baba yetu ishiye mahali pa juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Sasa nena pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru.
Amen.
Amen. Hiyo andiko linasema nini?
Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kukiokoa kilichopotea.
For the Son of Man came to save that which was lost. Kwa hivyo hii andiko likiondolewa, ina maana ya kwamba kazi Yesu aliyokuja kufanya inaondolewa katika Biblia. Na hivyo wapendwa, kuna Biblia ambazo hazina mafungu yote. Kwa hivyo ni vizuri uangalie Biblia ambayo unanunua, je, iko na mafungu yote? Na hivi masaa haya wimbo ambao tumeimba umesema kesho ukafanya nini? Ukaombe panapo nini? Nafasi. Maana wakati unakuja kutakuwa nafasi ya kukesha na kuomba. Sasa ukinipatia kitabu cha Luka 12, fungu ambalo ni fungu letu kuu, kitabu cha Luka 12 na mstari wake wa 35 inatuonyesha kwamba tunafaa kuwa tayari na tunakesha na kuomba tukijua ni wakati gani tunaoishi. Maandiko yanasema nini? Luka 12:35 mpaka mstari wa 36.
Viuno vyenu na viwe vimefungwa
Maandiko yanasema viuno vyetu na vio vimefungwa
na taa zenu ziwe zinawaka.
na tuwe na taa zetu zinafanya nini? Zinawaka. Kwa hivyo ina maana ya kwamba tunafaa kuwa na taa na taa zetu zinafaa kuwa zinafanya nini? Zinawaka. Malizia.
Nanyi weni kama watu wanaomngojea bwana wao
Na watu ambao taa zao zinawaka, maandiko yanasema wawe kama watu wanaomngojea nani? Bwana wao. Malizia.
atakaporudi kutoka harusini,
Kumbe Yesu atakuwa amemalizana na harusi, na hivi atakuwa anakuja akitoka wapi? Harusini. Atakuwa anakuja kutoka harusini. Tuko pamoja eh? Tuwe kama watu wanaongojea Bwana wao atakapokuja kutoka wapi? Harusini. Malizia.
ili atakapokuja na kubisha
Ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara.
wamfungulie mara.
Malizia.
Heri watumwa wale
Heri watumwa wale wanaokesha na kungojea Bwana wao atakapokuja na ama atakaporudi kutoka harusini. Malizia.
ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha.
Malizia.
Amin nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani.
Nini? Asante. Wewe najua wale ambao wamehudhuria harusi wanajua kwamba kuna kipindi cha harusi. Harusi kisha watu wanaenda reception, mahali ambapo wanaenda kupewa chakula, si ni kweli? Na hivyo Yesu anaporudi mara ya pili anakuja kutoka wapi? Harusini. Si ati anakuja twende katika harusi. Yesu akikuja atakuwa anatoka harusini, na ili anapokuja, anapobisha, tufungulie mara, na ili aweze kuingia pamoja nasi katika meza ama katika chakula ambacho tutakula naye, chakula ambacho ni sapa ya mbinguni. Tuko pamoja eh? Kwa hivyo tutaketi pamoja naye na atatuhudumia. Yesu maandiko anasema hivyo. Yaani Yesu atatusafa.
Tutaketi pamoja naye wapi? Chakulani. Harusi itakuwa imeisha tayari, Yesu atakuwa na mke wake. Tuko pamoja? Kwa hiyo tunafaa kuwa tayari, tunafaa kuwa taa zetu zinawaka, na kama taa zetu zitakuwa zinawaka, ina maana ya kwamba ziko na mafuta, ndio zifanye nini?
Ziwake.
Ziwake. Nashukuru kwa ajili ya dada yetu Mwelu ambaye ametusaidia katika habari ya Mathayo 25 kuhusu wanawali wangapi? 10, 5 wapumbavu na watano wenye busara ama the wise.
Wapumbavu.
Kuna 5 foolish and 5 wise. Watano ni wapumbavu, watano ni werevu ama wenye busara. Watano ambao walikuwa ni wapumbavu walikuwa na taa zao, lakini zilikosa mafuta, hawakuwa na akiba ya mafuta. Kikundi kingine kinaitwa kikundi cha wenye nini? Busara. Walikuwa na taa zao na wakabeba mafuta katika vyombo vyao. Kwa hivyo walikuwa na taa zao na walikuwa na mafuta akiba. Kwa hivyo taa iko na mafuta, na hivyo taa haiwezi kuwaka pasipo na nini? Na mafuta. Maana isipokuwa na mafuta itafanya nini? Itazimia, ama taa itafanya nini? Itazima. Lakini Mungu ama Yesu anataka na ili kwamba taa zetu ziwe zinafanya nini? Zinawaka. Na hivyo inahitajika na ili kwamba wakati taa zinawaka nasi tuwe tunafanya nini? Tunakesha, tuwe watu walio tayari kwa ajili ya kurudi kwao Bwana wao. Akitoka wapi? Akitoka harusini. Alienda harusini lini? Nipe kitabu cha Marko 13, nipe mstari wake wa 34. Marko 13:34. Tuwe watu walio tayari kwa ajili ya marejeo ya Bwana wao kutoka harusini. Maandiko anasema
Mfano wake ni kama mtu mwenye kusafiri.
anzia 33.
Angalieni, kesheni,
Maandiko anasema angalieni, kesheni, ombeni.
ombeni, kwa kuwa hamjui wakati ule utakapokuwapo.
Maandiko anasema tukeshe na kuomba, maana hatujui nini wakati utakapokuwapo. Malizia.
Mfano wake ni kama mtu mwenye kusafiri,
Mfano wakati ni kama mtu aliyesafiri, twende, na akaacha nyumba yake.
ameiacha nyumba yake,
Na tunajua hiyo nyumba ni gani, si ni kweli? Tunajua nyumba. Maana ya nyumba ni nini? Ukisoma kitabu cha Timotheo, tulia kwanza hapo tu. Ukisoma Timotheo wa kwanza 3 na mstari wake wa 15, Paulo akasema, nikikawia mjue jinsi iwapasavyo watu kuenenda wapi? Katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa nini? Wa kweli. Kwa hivyo yeye alienda safari ya mbali, aliacha nyumba yake. Malizia andiko.
amewapa watumwa wake amri
Na hiyo nyumba yake ni kanisa lake, na akaacha amepatia watumwa wake, akawapatia nini? Kazi. Kwa hivyo hakuacha bure, aliacha watumwa katika nyumba yake ambayo ni kanisa lake. Tuko pamoja eh? Na alipoacha kanisa lake, watumwa wake katika hilo kanisa, akaacha wamewapatia nini? Kazi ya kufanya. Ai kuacha katika hali ya kukaa bila kufanya kazi. He did not leave them in idleness. Hakuacha ili wakae bila kufanya kazi. Aliwaachia nini? Kazi ya kufanya. Ni wamatie wia wa udhukuma time kalemana tuemwa. Maana nakumbuka dada yetu hapa Mwelu, kuna kakorasi ambayo ametoa kakasema ya kwamba wamama akaulizwa, je, wanaenda wapi? Mbinguni. Lakini akauliza ni lini tutaenda mbinguni lini? Mkasema ya kwamba baada ya kumaliza nini? Kazi. Mimi nawasikiza kwa makini. Baada ya kumaliza nini? Kazi. Swali, hiyo kazi ambayo tunafaa kumaliza, je, tunaifanya? Maana Yesu hakutuacha tukae bure, alituacha ametupea nini? Kazi kama watumwa wake. Malizia andiko.
na kila mtu kazi yake,
Na kila mtu alipewa kazi yake. Kwa hivyo kila mtu ako na sehemu yake katika kazi ambayo Bwana alifanya nini? Alipeana. Malizia.
naye amemwamuru bawabu akeshe.
Naye akaamuru bawabu wa kesho. Twende.
Kesheni basi,
Maandiko anasema kesheni basi. Angalia mzee. Mzee. Asante, barikiwa. Akasema kesheni basi. Malizia.
kwa maana hamjui ajapo bwana wa nyumba,
Hatujui atakapokuja nini Bwana wa nyumba, malizia, kwamba ni jioni, usiku wa manane, ama anapowika njibi, ama asubuhi.
kwamba ni jioni au kwamba ni usiku wa manane au awikapo jimbi au asubuhi.
Kesha ngapi? 4. I wish tungekuwa na muda tungechambua kesha hizi 4, lakini kwa sababu hatuna muda, siku ni fupi hii, basi Mungu atatujalia neema na wakati mwingine. Maandiko yanasema hatujui saa Bwana wetu atakapokuja, kwamba ni jioni, kesha ya kwanza, kesha ya pili, usiku wa manane, kesha ya tatu, anapowika jogoo ama anapowika nini? Mjimbi. Alafu kesha ya mwisho ya 4 ni nini? Asubuhi.
Asubuhi.
Hiyo ndio kesha ya mwisho. Malizia andiko.
Asije akawasili ghafla
Ili Bwana wetu asije akawasili ghafla akatukuta tumelala.
akawakuta mmelala.
Kwa hiyo kuna uwezekano ya kwamba Bwana wetu anaweza wasili ghafla akatupata tumelala. Akatupata tumelala. Hivyo tunahitaji kuwa tunakesha. Malizia andiko.
Na hilo niwaambialo ninyi,
Na hilo ambalo Bwana anasema, nawaambia watu wote kesheni.
nawaambia wote, kesheni.
Kwa hiyo Bwana anataka watu wote wafanye nini? Wakeshe. Kwa hiyo Bwana angependa tukeshe wakati tunangojea Bwana wetu kurudi kutoka harusini. Alipoenda katika safari ya mbali, hiyo safari aliyoenda atarudi. Alienda pia harusini, atarudi kutoka wapi? Harusini, akiwa tayari amepokea mke wake. Baada ya kuwa amepokea mke wake, atakuja na ili kwamba wale ambao wanafaa kuwa pamoja naye chakulani wanapobisha mara wamfungulie ili waingie pamoja naye wapi? Chakulani. Na Yesu atafanya nini? Atatuhudumia katika meza yake. Ninatamani sana kuketi katika meza hiyo ya Bwana. Nakumbuka wakati Yesu baada ya kula chakula cha jioni na wanafunzi wake katika kitabu cha Mathayo 26 na mstari wa 29, walipomaliza hiyo wakaimba wimbo na wakaenda katika mlima wa Mizeituni. Nakumbuka wakati huo Yesu aliwaambia kwamba sitakunywa tena uzao wa mzabibu hata nitakapokunywa pamoja nanyi wapi?
Mbinguni.
Mbinguni, katika nini? Katika ufalme wa Baba yangu. Ninatamani sana kuwa katika ufalme huo wa Baba wa mbinguni, mahali ambapo tutakula na kunywa pamoja na Yesu, Yesu mwenyewe akituhudumia watoto, akituhudumia Yesu mwenyewe akituhudumia. Nitatamani sana niwe mmoja wa wale ambao Yesu atatuhudumia. Sijui kama ni hivyo kwa kila mmoja wetu. Tuwe tayari na taa zetu zinafanya nini? Zinawaka. Lakini wale ambao wanaambiwa kwamba wakeshe, angalia, hawakeshi, wamelala. Yesu akatuonyesha kwamba kipindi cha duniani kanisa lake litakuwa limefanya nini? Limelala. Maana ule mfano ambao dada yetu alitoa katika kitabu kile cha Mathayo 25 na kuanzia mstari wake wa kwanza unaonyesha wale wanawali ngapi? 10, watano wapumbavu, watano werevu ama wenye busara. Wote walifanya nini?
Walilala.
Walilala. Ama nafikiria ni wapumbavu peke yao walilala? Wote walilala. Lakini sauti ilipotolewa, bwana harusi, bwana harusi, ndio walifanya nini? Waliamka. Tofauti haikuwa ni kulala, tofauti ilikuwa ni gani? Taa kama zinawaka. Kwa hivyo wote walilala, na hivyo baada ya kulala kuna yule huwa anakuja kuamsha watu wake baada ya wote kulala. Tuko pamoja? Mnafikiria ni nani anakuja kuamsha? Yesu akatuonyesha kwa mfano katika maisha yake ya dunia hii. Nipe kitabu cha Luka 22, nipe mstari wake natumaini wa 40. Maandiko yanasema hivi, Luka 22 na mstari wa 40. Wapendwa, maandiko yanatuonyesha kwamba kuna wakati ambapo tuna kanisa la Mungu linaamshwa. Nani anatafuta kuamsha kanisa lake? Na sauti ambayo inawaamsha ni sauti ambayo inawaambia amkeni. Nani? Bwana harusi ako mlangoni. Kwa hiyo wakati bwana harusi amekaribia, ndipo wakati ambapo Yesu anapata nafasi ya kuamsha wanafunzi wake ama kanisa lake. Nipe andiko hiyo, kitabu cha Luka 22, nipe mstari wa 40, tuende.
Alipofika mahali pale, aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni.
Akawaambia wanafunzi wake, ombeni kwamba msiingie katika majaribu. Tuende
Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe.
kidogo tu. Kitabu cha Luka 22 na mstari wake tunasoma 40, malizia.
Inasema mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe,
Yesu baada ya kuambia waombe akajitenga nao kiasi cha kutupa jiwe. Twende.
akapiga magoti akaomba,
Akapiga magoti akafanya nini?
akaomba akisema, "Ee Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke."
Twende. Nini? E Baba. Twende. Malizia. Twende.
Malaika kutoka mbinguni akamtokea,
Alipoomba hivyo akasema, uniondolee kikombe hiki, bali si mapenzi yangu, mapenzi yako afanya nini? Yatendeke. Twende.
malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu.
Asante. Kwa hivyo wakati tunahitajika kuomba na kukesha, wakati tunaomba na kukesha tukijua kwamba kuna hatari iliyo mbele yetu, ni wakati ambapo Mungu angependa kutuma malaika kutoka mbinguni afanye nini? Atutie nguvu. Wanafunzi wa Yesu hawakutiwa nguvu, maana walifanya nini? Walilala. Badala ya kuamka na kukesha na kufanya nini? Na kuomba. Na ndio maana maandiko yanatuambia kesheni, ombeni. Kwa hivyo tunafaa kukesha na kuomba. Huwezi kukesha ukiwa umelala, lazima ukeshe ukiwa umefanya nini? Umeamka. Na pia si kukesha peke yake, unafanya nini? Unaomba. Na ndio maana wakati Yesu alienda kuomba, alienda na wanafunzi wake wangapi? Wote. Lakini alipofika mahali fulani akachagua wanafunzi wangapi? Watatu. Mmoja alikuwa anaitwa nani? Yohana. Wa pili Yakobo, na watatu Petro. Wanafunzi watatu wakisimamia kanisa la mwisho duniani ambalo litakuwa na ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wangapi? Na watatu. Na Yesu alikuwa wangapi? Wanne, akisimamia malaika yule wa Ufunuo 18, malaika wanne atakayetia nguvu ujumbe wa malaika wangapi? Watatu. Tuko pamoja eh? Kwa hivyo ndio maana Yesu akisimamia ujumbe wa malaika wanne alitiwa nguvu na malaika. Tuko pamoja? Kwa hivyo kanisa la mwisho duniani linafananishwa na wanafunzi wa Yesu waliokuwa wamelala. Naomba unisikize naomba nisome kitabu ambacho kinaitwa Testimonies for the Church Volume 2. Kwa nini nisome kitabu hicho? Testimonies for the Church Volume 2. Testimonies ni ushuhuda wa Yesu Kristo. Tuko pamoja eh? Na ushuhuda wa Yesu Kristo inaitwa nini? Ati inaitwa Roho ya Unabii, inaitwa The Spirit of what? Prophecy. Yohana katika kitabu kile cha Ufunuo 19 mstari wake wa 10, wakati alipiga magoti anataka kumsujudia malaika, malaika akamwambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wandugu zako waliona ushuhuda wa Yesu, msujudie Mungu, maana ushuhuda wa Yesu ndio nini?
Roho ya unabii.
Roho ya unabii. Si tumemalizia andiko? Hiyo ni Ufunuo 19 mstari wake wa 10. Na Isaya 8:20 inatuambia kwa sheria na ushuhuda, ikiwa asemi sawa sana mambo haya mawili ama na neno hili, bila shaka kwa hao hapana nini? Asubuhi. To the law and to the testimony, if they speak not according to this word, it is because there is no light in them. Kwa hivyo tunafaa kuongea kwa sheria na ushuhuda kulingana na neno la Mungu. Tunafaa kusema thus says the Lord. Tunafaa kusema hivi ndivyo asemavyo Bwana. Huu niwo Yehova unokwasya. Ti nisilia, ti nona, ti pata aisie, ti mutisia anaisie. Aye. And to the law and to the testimony, twani kwasya kuandikitwe indi ti pata anaisie kana mutisia aisie. Tuimwe. Tunasoma Testimonies for the Church Volume 2 page 205 paragraph 1. Page 205 paragraph 1. Tunaangalia, je, wale wanafunzi wa Yesu, je, ni mimi naweka mawazo yangu ya kwamba wale wanafunzi wa Yesu waliolala wakiwa na Yesu na Yesu alikajitenga na wao kiasi cha kutupa jiwe, hakuacha sana, akapiga magoti akafanya nini? Akaomba. Swali, au wanafunzi wa Yesu walikuwa wanasimamia nini? Naomba usikize. Inasema, na naomba kwa sababu ya muda nisome sentensi ya mwisho za mwisho mbili. Inasema, tunasoma Testimonies for the Church Volume 2, inaandikwa 2T, page 205 paragraph 1. Kama hauna unaweza andika, utasoma baadaye. Kama unaweza uko nayo unaweza fungua usome. Inasema na inasema hivi, by peace sleeping disciples is represented as sleeping church.
Katika wanafunzi wa Yesu waliokuwa wamelala wanawakilisha kanisa ambalo limefanya nini? Limelala. Kwa hivyo wanafunzi wa Yesu waliokuwa wamelala wakati Yesu alikuwa anaomba na anakesha, inasimamia kanisa ambayo litakuwa linafanya nini? Linalala. Inaendelea kusema when the day of God's visitation is nigh, ati kulala kwa wanafunzi kunasimamia kanisa la Mungu ambalo litakuwa limelala wakati kutembelewa kwa Bwana kumekaribia. So there is time for God's visitation. Kuna wakati wa kutembelewa na Bwana. Tuko pamoja? Sasa wanafunzi wa Yesu wakati Yesu aliwaita waende wakaombe, wakati walikuwa naomba na wakati aliwaambia waombe nao wakalala, na Yesu akajitenga nao kidogo, akapiga magoti akaomba. Swali, nini kilikuwa kinakaribia? Nini kilikuwa kinakaribia? Bila shaka Yesu alikuwa tiwe mikononi mwa kina nani? Mwa Waroma. Waroma alikuwa karibu. Kwa hiyo kile ambacho kilikuwa ni God's visitation ilikuwa ni Waroma walikuwa nini? Karibu. Na kwa sababu Waroma alikuwa karibu kuchukua Yesu na kumsulubisha na kumtesa na hatimaye kumsulubisha, wapendwa, walihitajika Yesu aombe na wanafunzi wake walihitajika waombe na wote wakeshe. Lakini Yesu akisimamia kikundi ambacho kitaomba na kukesha kipindi cha duniani, na wanafunzi wa Yesu walikuwa wanasimamia wale ambao watakuwa wanalala kipindi cha nini? Cha mwisho duniani, badala ya kuamka wakati Roman army iko karibu. Tunajua kwamba kuna Roman army karibu. Tunajua kwamba Roma iko karibu na iko karibu kuteka kanisa la Mungu. Tuko pamoja? Na huo ndio wakati wa kutembelewa na nani? Na Bwana. Inaitwa God's visitation. Tuko pamoja? Naomba mnishike. Inamalizia kwa kusema it is a time of clouds and thick darkness when to be found asleep is most what? Perilous. Ya tunaambiwa siku hiyo ya kutembelewa na Bwana ni siku ya mawingu na giza kuu na utusitusi. Na itakuwa ni wakati wa hatari kama watu watakuwa wamefanya nini? Wamelala. Siku ya giza kuu na siku ya mawingu ni siku ya Bwana. Ukitaka kuelewa ni siku ya Bwana, mami, amusha mami, abuze, angalia. Asante, barikiwe. Siku ya Bwana ndiye inaitwa hivyo. Kwa hivyo siku ya Bwana inakuja, na siku ya Bwana inakuja na inaanza na Roman Army. Sijui kama mmenielewa kufika hapo.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna Roma ambayo tunangojea, ambayo inatafuta vile inaweza sulubisha Yesu kipindi cha duniani kwa njia ya kutesa watu wa Mungu.
Ndio.
Na kama imekaribia, basi tunafaa kwa tunafanya nini? Tunakesha na kufanya nini?
Na kuomba.
Na kuomba. Maana ina maana ya kwamba kanisa ambalo linazungumziwa ni hili ndio linangojea wakati kutembelewa kwa Bwana kumekaribia, wanahitajika kuomba na kukesha.
Kukesha.
Lakini swali tunajiuliza, je, ni kina nani na kina nani ambao wamelala katika kanisa la Mungu, ambao waliachiwa kazi, na walioachiwa kazi wanaitwa watumwa wa nani? Wa Mungu. Naomba uelewe kwamba kila mmoja aliye katika kanisa la Mungu ni mtumwa wa Mungu. Wale ambao wanafanya nini? Nipe kitabu cha Isaya 56, nipe mstari wake ni ule wa 6, alafu nikuonyeshe kina nani hao wamelala. Ni watu gani wamelala?
Isaya 56 aya yake ni ya 6.
Mpaka 7, twende.
Na wageni walioandamana na Bwana ili wamhudumu na kulipenda jina la Bwana,
Ndiyo. Twende. Wote wanaolipenda jina la Bwana atikuwa nini?
kuwa watumishi wake, watumishi wake.
Watumishi wake ama watumwa wake. Malizia.
Kila aishikaye sabato asiivunje,
Kumbe kanisa la Mungu lililo na watumwa wa Mungu ni wale ambao wanashika nini? Sabato, wasifanye nini? Wasivunje. Malizia.
na kulishika sana agano langu.
Na kulishika sana agano langu.
Nitawaleta hao nao hata mlima wangu mtakatifu na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala.
Na kwa hiyo mlima wa nyumba ya Mungu ni nyumba ya Mungu ya sala. Na tukaona nyumba ni kanisa.
Kanisa.
Na hilo kanisa wanafaa kushika nini?
Agano.
Sabato na agano la Mungu. Tuko pamoja eh? Agano la Mungu ni nini? Ukisoma Kumbukumbu la Torati 4 Torati, Kumbukumbu la Torati, kutungililwa kwa mĩao 4 na mstari wa ngapi? Wa 13. Mungu, maandiko anasema ya kwamba akahubiri agano lake alilowaamuru kulitenda, yaani zile amri 10 akaziandika juu ya mbao mbili za mawe. Kumbe agano la Mungu ni nini? Ni amri 10.
10
Hizi amri 10 ukienda katika Agano Jipya ukisoma Ibrania 8 na mstari wake ni wa 10, ile ndilo agano nitakaloagana nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao na ndani ya mioyo nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hivyo agano la Mungu amri 10, lakini katika Agano Jipya zinaandikwa katika nia zetu na ndani ya mioyo yetu.
yetu.
Kwa nini siwe ndani ya mioyo yetu na katika nia zetu? Maandiko yanasema kitabu cha Zaburi 40 na mstari wa 8, Zaburi 40 na mstari wa 8, kuyafanya mapenzi yako ee Mungu wangu ndio furaha yangu, naam sheria yako imo moyoni mwangu. Kwa hivyo sheria ya Mungu inafaa kuwa ndani ya mioyo yetu ili tuyafanye mapenzi ya nani? Ya Mungu. Zaburi 119 mstari wake ni wa 11. Zaburi 119 mstari wake ni wa 11, ya kwamba neno lako liko moyoni mwangu ili nisije nikakutenda nini? Dhambi.
Dhambi.
Kwa hivyo sheria ya Mungu inafaa kuwa ndani ya mioyo yetu ili tusije tukamtenda Mungu dhambi na tupate kuyafanya mapenzi ya nani? Ya Mungu. Na hivyo kanisa la Mungu wanakubaliana na sabato ya Mungu ambayo ni ya siku ya saba ya Jumamosi, na pia wanakubaliana na nini? Na sheria za Mungu zote 10, wanakubali ziwe ndani ya mioyo yao na katika nia zao ili wasije wakamtenda Mungu dhambi. Hilo ndio kanisa la Mungu. Tuko pamoja? Na hilo kanisa la Mungu liko na watumwa wa Mungu ambao Mungu aliwapatia kila mmoja kazi, na hata wageni ambao wanatoka nje wanaamini, wanakubali kuambatana na Bwana. Bwana anawahesabu kama watumwa wake. Hata wana wakija wanapewa kazi ya kufanya katika kanisa la Mungu. Na huwezi kufanya kazi ukiwa umelala. Inawezekana? Haiwezekani ukiwa umelala ufanye kazi, haiwezekani. Tuko pamoja? Naomba unisikize, tunasoma kitabu ambacho kinaitwa Testimonies for the Church Volume 2 page 337 paragraph 2. Nimesema kitabu gani? Testimonies for the Church Volume 2 page 337 paragraph 2.
2 337.
Na naomba nisome. Na naomba nisome kwa sababu ya muda sentensi mbili za mwisho. Utaenda kusoma hiyo nyingine. Sentensi mbili za nini?
Za mwisho.
Za mwisho kwa sababu ya muda. Nakimbizana na muda. Inasema kama tuko pamoja kwa ishara mkono, haleluya.
Amina.
Asante. Inasema men and women. Who are those? Men and women. Wanaume na kina nani? Na wanawake. Inasema are in the last hours of probation and yet are careless and stupid and ministers have no power to arouse them. They are asleep themselves. Tunaambiwa wanaume na wanawake wako katika masaa ya mwisho mwisho kabla mlango wa rehema kufanya nini? Kufungwa. Na inasema ya kwamba na wajali na ni wapumbavu. Nao wachungaji, pastors, wao hawana nguvu ya kufanya nini? Ya kuwaamsha. Kwa nini? Wamelala hata wao wenyewe. Maana yake washiriki wamelala, wachungaji wamefanya nini? Wamelala. Inamalizia kwa kusema sleeping preachers, preaching to a sleeping who? People. Yani washiriki wamelala, wahubiri wamelala. Yani ni wahubiri wanahubiria washiriki ambao wamefanya nini? Sasa nani ataamsha mwingine? Kwa hiyo ina maana ya kwamba washiriki wamelala, wahubiri nao hawana ujumbe wa kuamsha watu, hata wao wamefanya nini? Kwa hiyo hawana ujumbe wa kufanya nini? Wa kuamsha watu, na hivyo hawana nguvu ya kuamsha watu. Kwa hivyo kanisa lote limelala. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Washiriki wamelala, wachungaji wamelala. Na kwa sababu wamelala, ndio maana Mungu anatafuta vile ataamsha kanisa lake. Maana wahubiri wamelala, wachungaji wamelala, na hata washiriki wamelala. Mungu atatafuta mbinu ya kuamsha kanisa lake. Yesu anaamsha kanisa lake. Hebu sikiza, nipe kitabu cha Waefeso 5 Nipe mstari wake wa 14. Yesu anatuamsha katika kanisa lake, anataka kuleta kitu kinaitwa uwisho na matengenezo. Tuko pamoja eh?
Naam.
Ili utengeneze lazima kwanza uamke ndio utengeneze. Si hata wewe ni shahidi. Angalia mami. Angalia mami. Mzee, niangalie kitu kidogo tu. Sitachukua muda mrefu, niko karibu kumaliza. Usijali. Hebu sikiza. Naomba nisikize kwa makini. Nikuulize, wewe ukipata mtu amelala na amenyeja, si mnajua hiyo lugha yetu ya kunyeja, yaani ya kuduaa na kufungua mdomo. Swali, umpato amelala, unaweza kumwambia funga mdomo akiwa amelala na afunge?
Hapana.
Lazima ufanye nini kwanza? Muamshe, amka, amka bwana. Alafu ukishaamka ufanye nini? Nimwambie funga mdomo. Atafanya nini? Atafunga. Ndivyo ilivyo. Yesu anataka kwanza ili tuamke. Baada ya kuamka tutafanya nini? Tutatekeleza kile ambacho anataka tutekeleze. Tutafanya kile ambacho Yesu anataka tufanye nini? Tufanye. Kazi aliyotuachia tutafanya nini? Tutafanya. Lakini tulikuwa tumelala, kazi hatutafanya. Na bado tunasema tunangojea nani? Tunasema tunaenda wapi? Na tunasema tunaenda mbinguni tukimaliza nini?
Mbinguni. Kazi.
Kazi tunafanya. Swali. Si ninyi mliimba hiyo wimbo? Kazi tunafanya ama tumelala? Ni swali unafaa kujiuliza. Je, kazi ambayo Yesu alituachia tunafanya ama tumelala?
Tumelala.
Tumelala. Na Yesu anataka kutuamsha. Waefeso 5:14 msomaji.
Hivyo husema, amka wewe usinziaye,
Hivyo usema, maandiko yanasema amka wewe usinziaye, fufuka katika wafu.
ufufuke katika wafu,
Kwa hivyo mtu ambaye anataka kuamshwa na kuishwa, huyo mtu amelala ama amekufa kiroho.
kiroho
Maandiko yanasema amka usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atafanya nini?
atakuangaza.
For Christ to lighten us, we need to awake first. Kama tunataka kuangazwa na Kristo, tunahitajika kuamka kwa Yesu.
Kwanza.
Hawezi tupatia nuru ya kutuangaza kama bado tumelala. Kwa hiyo ili tuwe na nuru ya kutuangaza na taa zetu ziwe zinawaka na tuwe tunafanya kazi ambayo Yesu ametuitia, lazima kwanza tuamke wapendwa, lazima tuamke. Hatuwezi kuendelea kulala na tuseme bado tunafanya kazi. Hatuwezi kufanya kazi tukiwa tumelala, haiwezekani. Kwa hiyo kutofanya kazi ina maana ya kwamba tumefanya nini? Tumelala, tumelala.
Tumelala.
Bwana anataka kutuamsha. Bwana anataka kutuamsha, anataka tuamke kutoka katika usingizi. Anataka tuamke kutoka katika usingizi, maana tumelala. Na Yesu atuhurumie ili atuamshe tufanye kazi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana tumefanya nini?
Tumelala.
Tumelala. Na ili tuamke tunahitaji kuelewa hata wakati wa kufanya nini? Wa kuamka. Hebu angalia, nipe 13, kitabu ni cha Warumi 13, nipe 11. Msomaji.
Naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia.
Safi mwalimu wangu. Sikiza, kwa hiyo ina maana ya kwamba mami, kuna wakati wa kuamka kutoka katika nini? Katika usingizi.
Usingizi,
Usipojua ya kwamba ni wakati wa kuamka, utaendelea kufanya nini?
kulala.
Kulala. Huwezi kuamka. Kwa hiyo lazima tujue kwamba ni wakati wa kuamka ili tuamke. Huwezi kuamka ukijua ni wakati wa kulala. Kama tukijua ni wakati wa kulala tuendelee kulala. Kama ni wakati wa kuamka tuamke. Na tukijua wakati ya kuamka, saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kufanya nini? Kuwadia. Malizia.
Kwa maana sasa wokovu wetu karibu nasi.
Na wakati ambapo ni wa kuamka katika usingizi umekaribia, wakati tunaona ukombozi wetu umefanya nini? Umekaribia. Kuja saa 8 nitakuonyesha, je, ukombozi wetu umekaribia ama bado uko mbali? Tuendelee kulala tu. Kama uko mbali tutaendelea kulala, lakini tukiona uko karibu tufanye nini?
Kulala. Tuamke
Tuamke. Malizia msomaji.
kuliko tulipoanza kuamini.
Twende.
Usiku umeendelea sana,
Maandiko yanasema usiku umeendelea sana na mchana umekaribia.
mchana umekaribia.
Yaani asubuhi ndio kesha ya mwisho. Asubuhi imekaribia, mchana umekaribia. Twende.
Basi na tuyavue matendo ya giza.
Kama tunajua ni wakati wa kuamka kutoka katika usingizi, tufue matendo ya nini? Ya giza. Maana hata wewe unajua kwa kweli ya kwamba mtu akiwa amelala anakuanga na mavazi ya kulala, akiamka anavaa mavazi ya kuamka. Unakubaliana na mimi ya kwamba ukienda kulala unalala mavazi ya kulala?
Naam,
Hata wengine wanakuanga na night dress, kitu kama hiyo. Wengine wanakuwa na pajama ya kulala nayo. Kwa hiyo kuna mavazi ya kulala, lakini ukiamka kutoka katika usingizi unavaa nini? Wewe unavaa mavazi. Ukiamka au utatembea kwa barabara ukiwa umevaa mavazi ya kulala.
ya kulala.
Lakini siku ya leo mmeona watu wanatembea kwa barabara na mavazi ya kulala.
Ni kwa nini? Ni kwa sababu labda mtu anaweza kuwa alilala, akalala akiwa na mavazi ya kulala, na alipolala akatoka kwa kitanda akiwa bado akaanza kuota. Umeiona mtu akiota anatembea? Anatembea akiota. Ametoka kwa kitanda, anaanza kutembea, anaenda kwa mlango. Umeiona watu kama hao? Inawezekana watu wanaweza tembea kwa barabara wakiwa wanafanya nini?
Wamelala.
Wamelala na anaota, na ndio maana anatembea kwa barabara na mavazi ya kulala. Ya kulala. Ya kulala. Mpaka mtu anakuja na mavazi ya kulala ndani ya kanisa, anakuja nayo. Ta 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 ta, mavazi ya kulala anatembea nayo kwa barabara, kwa kanisa. Malizia andiko, maandiko nasema tuyavue nini?
Matendo ya giza
Matendo ya giza, tuvue matendo ya giza, nguo za kulala tutoe
na kuzivaa silaha za nuru,
na tuvae silaha za nuru. Kama ni mavazi, tuvae mavazi ya nuru. Malizia.
kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu.
Kama ilivyohusika na mchana, tulia. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kama inahusika na mchana tunafaa kuenenda kwa adabu, maana usiku hakunanga adabu.
Adabu.
Umejua hivyo? Mambo mengi ya usiku hainanga adabu. Si hata uanze kupiga mahesabu, uangalie mambo mengi ya usiku haina nini?
Wizi.
Si uanze kuyafikiria. Si unaona haina adabu?
Naam.
Nitakuonyesha baadhi yao. Lakini hebu sikiza, kama sisi ni wa mchana, tuenende kama mchana, tuenende kwa adabu.
Mchana. Adabu.
Hata mavazi ambayo tunafaa kutembea nayo inafaa kuwa na adabu. Umejua hivyo? Weka kamba hapo mtumishi. Timotheo wa kwanza 2:9.
Kitabu gani?
Timotheo wa kwanza. First Timothy chapter 2 verse 9. Timotheo wa mbee ili na msoa wa kenda. Timotheo wa mbee ili na msoa wa kenda. Timotheo wa kwanza 2:9, msomaji.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri.
Wanawake. Unajua Mungu alijua kipindi cha duniani wanawake watakuwa na shida katika hali ya mavazi. Hakuwa na shida na wanaume sana, maana wanaume wa dunia sana sana ndio wanafunga suruali hapa, anakaa ni kama amefunga pampers, anatembea kwa barabara na kiatu imekaa hivi. Lakini alijua ya kwamba kanisa la Mungu wanawake ndio wanaweza kuwa na shida, si wanaume. Malizia andiko.
Pamoja na adabu nzuri.
Pamoja na kwa hiyo kuvaa kwa wanawake kunafaa kuwa na nini?
Adabu.
Adabu nzuri. Si kuvaa ukienda ukitembea unaenda kusema sina adabu, sina adabu, sina adabu, sina adabu, sina adabu. Mandazi kideri, mandazi kideri. Mungu anataka tukivaa, mama vaa kwa adabu, msichana wako vaa kwa adabu. Mami, shida imeingilia wapi? Wasichana wetu tunaachilia mpaka wanatembea nusu uchi kwa barabara na wametoka kwa nyumba yako. Kitambo nilikuwa naona wamama hao, unaona hao? Nilikuwa naona kitambo. Hata mimi, hata kama mimi si wa kitambo sana, ninakumbuka kabisa msichana wetu mwenye amenifuata akiketi vibaya, unasikia kuna mbwa, yani keti vizuri. Na wakati huo alikuwa anavaa nguo refu, inafika wapi? Lakini ndani amevaa kamisi, imefika wapi? Nguo imefika hapa, kamisi imefika wapi? Lakini hiyo kamisi in case itokea hapa chini kidogo, unasikia pandisha hiyo kitu. Sahi hata kamisi hakuna. Na ile nguo ndogo kabisa hata kuiona si shida sahi kwa wamama. Akiinama hivi inatokea huku, inama inatokea hapa. Adabu imeenda wapi? Adabu imeenda wapi? Yesu amebadilika. Wakati maandiko anasema Yesu ni yeye yule jana, leo na hata.
Leo milele.
Kwani amebadilika Yesu? Ameacha kusema watu wasivae kwa adabu? Hapana, maandiko anasema wanawake wajipambe kwa mavazi ya kustiri pamoja na adabu nzuri, pamoja na twende.
Nzuri. Adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele, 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 wala kwa dhahabu na lulu, wala kwa nguo za thamani.
Ati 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 malizia. Malizia. Tulia. Hiyo andiko si mimi niliandika. Hiyo haihitaji PhD, permanent head damage, haihitaji, hata haihitaji degree. Si kwa kushuka nywele. Mwalimu shuleni nilifundisha kwamba neno ikianza si na kiambatana kitu kinaitwa kitenzi, inamaanisha inakanusha hicho kitenzi. Tuko pamoja? Huyo ni mwalimu. Na hiyo haihitaji hata ufike high school, hata primary tu.
Naam.
Yatosha. Ako wapi? Hapo. Kwa hivyo si ikiwekwa mbele ya kitenzi inamaanisha unakanusha. Si kwa kushuka nywele inamaanisha nimekanusha hiyo, hiyo nimekanusha.
Kwa hivyo Mungu amekanusha kushuka nini?
Nywele.
Nywele. Wale ambao wamesoma Kiingereza inasema not with braided.
Hair.
Mungu amekataa kushuka nywele. Not. Si hata wewe unajua, hata kama umesoma mpaka wapi, si unajua not ni kukataa. No, not. Kwa hivyo Mungu amekataa, amesema si kwa kushuka nywele. Hahitaji uende usome theolojia ama filosofia alafu kuje uambie watu yeye kumaanisha hivi. Yatosha. Biblia haihitaji mawazo mingi ati unataka kuweka kwa Biblia. Hivyo ni rahisi, imeandikwa. Si kwa kushuka nywele wala si kwa dhahabu na lulu.
Na lulu.
Hata ingawa siku ya leo dhahabu ikupata ni shida, watu wanavaa plastiki, mabati, vitu zimeshonwa vizuri, ndio wanaweka huko kwa masikio, zingine huko kwa mikono, sijui imeshonwa Kenya, wanaweka. Nani alikwambia Mungu anataka vitu kama hizo? Unaharibu pesa za Mungu kununua vitu hazina maana, unaweka kwa mikono. Za nini? Si saa tu utaangalia ujue ni saa ngapi. Hiyo kitu inakusaidia nini? Unaharibu pesa za Mungu hata kobole hivi. Badala ya kusaidia mtu anakufa njaa, wewe unaenda kununua kitu haina maana unaweka kwa mkono. Mungu anasema ni miungu, wewe unavaa. Mungu alisema wapi ni miungu? Tutasoma kitabu cha Mwanzo 35 kwa wakati wako. Mwanzo Genesis 35 verse 2 to verse 4. Unaweza soma kwa wakati wako Hosea 2:13. Hosea 2:13 Mungu anasema hiyo ni ibada ya Baali. Waliovaa vitu kama hizo za masikioni, za mikononi, huku zingine mpaka zinadungwa mpaka huku, hata kwa mapua. Hizo ni miungu. Hiyo ni miungu. Wengine wanaweka mpaka kwa kitovu.
Kwa ulimi.
Vitu za shetani wanavaa. Kama Mungu amesema si kwa kushuka nywele na si kwa kushuka nywele na maisha hata yako usishuke. Kama Mungu amesema shuka yako. Amesema si kwa kushuka nywele. Je, yako ni nywele? Ni swali unafaa kujiuliza. Sasa kama Mungu amekataa yako ukishuka na ya kuongezea, unaongezea, Mungu amekwambia wapi uongezee nywele? Yesu alisema huwezi kubadilisha nywele wako kuwa mweupe, ukiwa mweusi uwe mweupe na ukiwa mweupe uwe mweupe. Lakini Mungu, shetani ameamua kutumia wanadamu wamkosoe Mungu. Mwanadamu anasema ndio, ulisema siwezi badilisha yani rangi ya nywele yangu, nitaweka nywele ya inakaa mchanga mchanga, ndio ujue hata wewe Mungu. Wengine mpaka napaka nywele rangi ya mchanga napaka. Ina maana ya kwamba kama Mungu angempaka rangi ile angebadilisha. Ndio maana unaona watu wanabadilisha rangi mpaka ya kucha. Mungu alimpatia midomo nyeusi nyeusi tititi kama hii yangu, lakini anaamua anaweka red, purple, blue, yellow, akitembea hivi danger. Hata akiangalia kwa kioo anatisha. Lakini sawa, hebu sikiza mtumishi. Sasa rudi mahali ulikuwa unasoma kitabu cha Warumi 13, maandiko yanasema tuyavue matendo ya nini?
Nipo.
Ya giza na kuvaa nini? Silaha za nini?
Za nuru.
Za nuru. Kwa hivyo tuenende kwa adabu kama inavyohusika na mchana.
Mchana.
Watu wanaoenda katika watu ambao ni wa mchana wanafaa kuenenda kwa adabu. Watu ambao ni wa usiku hawana adabu. Hawana adabu. Tuko pamoja eh? Haya, malizia mtumishi.
Inasema si kwa ulafi
Endelea. Hebu sikiza mambo ya usiku. Moja ni ulafi na ulevi.
na ulevi
Hebu tulia, weka kamba hapo tena. Hebu sikiza. Wale wanaolewa na wanaokuwa na ulafi, sherehe za ulafi zinakuanga lini? Si hata wewe ni shahidi. Watu wakilewa wanaenda klabu lini? Si wanalewa sana usiku? Na sherehe za ulafi ni za lini?
usiku.
Usiku. Malisi mtumishi.
Naam.
Wathesalonike wa kwanza 5. Barikiwa. Wanaolewa ni usiku. Walafi usiku.
Usiku.
Usiku. Hata hizi sherehe watu wanaweka kubwa kubwa za kuchinja ng'ombe, kondoo. Kwa nini wanachinja? Yaani imagine kama Mungu angeumba ng'ombe walikuwa wanatuchinja sisi. Ungekuwa unasikiaje? Mungu alikuumbia rafiki, ukae na yeye umtunze, wewe unageuka kuwa unageuka kuwa adui kwake. Soma mtumishi.
Wathesalonike kwanza 5 ngapi?
Nipe 4, twende.
Inasema bali ninyi ndugu hammo gizani,
Soma. Ninyi ndugu, maandiko yanasema mami, angalia, sisi hatumo gizani,
hata siku ile iwapate kama mwivi.
ile siku isije ikatupata kama mwivi. Twende.
Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru,
Siku ya Bwana ifai kutupata kama mwivi, maana sisi tumekuwa wana wa nini? Wa nuru. Twende.
na wana wa mchana.
Na sisi ni wa mchana. Twende.
Sisi si wa usiku wala wa giza.
Sisi si wa usiku wala wa giza. Twende.
Basi tusilale usingizi kama wengine,
Kama sisi ni wa mchana, tusilale usingizi kama watu wengi. Twende.
bali tukeshe na kuwa na kiasi, Maana walalao usingizi hulala usiku,
Soma. Ati wale ambao wanalala wanalala lini? Usiku. Twende.
pia na wale wao hulewa usiku.
Hata wale ambao wanalewa wanalewa lini?
Usiku.
Twende.
Lakini sisi tulio wa mchana tuwe na kiasi, hali tukijivika kifuani imani na upendo
Tuwe na kiasi. Tujivike kifuani imani, imani ambayo inakuja kwa kusikia na kusikia nini? Neno la nani? La Mungu.
la Kristo
Tujivike imani na upendo.
kifuani
Upendo. Pende jirani yako kama nafsi yako, penda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, nguvu zako zote na akili zako hata adui yako mpende.
zote.
Maandiko alisema uchukie adui yako? Hapana, na hakusema muombee adui yako aishi siku nyingi ili unapobarikiwa jionee na mama. Hiyo ni uongo. Maandiko yanasema kitabu cha Mathayo 5:48, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Hata adui yako unafaa kumwombea na kumtendea mema na kumpenda. Hata yule ambaye apendeki umpende. Mpende. Kama unafaa kupenda hata adui yako na mtu ambaye mko katika imani moja. Yesu akasema pendaneni ninyi kwa nini? Ili ulimwengu upate kusadiki mimi nimewatuma ulimwenguni. Lakini siku ya leo unapata huyu ndugu hataki kuonana na yule. Kwa sababu gani? Shida iliingilia wapi? Upendo huko ndani yetu. Malizia andiko.
Inaendelea ikisema, na chapeo yetu iwe tumaini la wokovu
Asante, hatuwe na tumaini la wokovu. Sasa rudi mahali ulikuwa unasoma Warumi 13. Kwa hivyo tunahitajika tusienende kama watu wa giza, tuenende kama watu wa mchana, na tuvae matendo ya nuru, tuvae silaha za nuru, si silaha za giza.
mchana,
Silaha za nuru kama imani ambayo inatokana na kusikia na kusikia neno la Mungu. Tuvae upendo na tuwe tuna tumaini la kurudi kwake Bwana wetu Yesu Kristo mara ya ngapi? Ya pili. Mtumishi,
si kwa ufisadi na uasherati.
sikiza, si kwa ufisadi na uasherati. Hebu nisikizeni kwa makini, sikizeni kwa makini.
Uasherati,
Maandiko yanasema si kwa ufisadi. Toa kitu kidogo, leta kitu kidogo. Si kwa ufisadi hati unalipa kitu kidogo ili mtu fulani afanyiwe kitu fulani, sivyo? Maandiko yanasema si kwa ufisadi wala si kwa uasherati.
uasherati.
Uasherati ni tendo la giza. Yaani kijana hujaoa, hebu nisikize vizuri kidogo kijana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe vijana.
Amina.
Maandiko yanatuambia si kwa uasherati. Uasherati, kijana hujaoa, hujaolewa, unafanya tendo la ndoa. Mungu anasema si kwa uasherati. Kwa hivyo uasherati tendo la giza.
Giza.
Ina maana ya kwamba uko tayari Yesu arudi na umngojee wakati unafanya uasherati. Imagine wakati unafanya hiyo tendo ukufia hapo. Hapo ama huo ufikiri, unajua saa zingine huwa hatufikiri. Unaweza kuwa unaendelea hapo, uumwe na nyoka, ukamalizia hospitali ukufie huko. Utaendaje? Sikutishi, ni kukuambia reality na ukweli. Nafaa kuwa tayari wakati huo. Wakati hakuna dhambi ambayo ni hatari kama hiyo ya kupangia. Yaani unapanga kwa mawazo, hata ile siku mtaenda kukutana, wapi Yesu hapo? Yuko. Yesu hayuko kwa mawazo yako, sasa hivi unapanga, hayuko.
Hapana.
Mpaka unajipata ukimaliza ndio unajiuliza sasa nilikuwa nafanya nini? Unajiuliza ulikuwa unafanya nini na umefanya, na kesho unataka tena kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunafaa tuitafakari sana uasherati. Endelea kusoma mtumishi.
Si kwa ugomvi na wivu,
Si kwa ugomvi, watu wa Mungu hawafai kugombana na wivu. Twende.
bali mvaeni Bwana Yesu Kristo,
Bali maandiko yanasema tumvae Bwana wetu Yesu Kristo,
wala msiuangalie mwili
wala tusiangalie mwili hata kuwasha tamaa za mwili.
hata kuwasha tamaa zake.
Tulia. Kwa hivyo inawezekana ya kwamba watu walio katika giza wanaangalia na kutimiza tamaa za nini? Za mwili. Kama gani? Wagalatia 5:19, msomaji.
Wagalatia ni 5:19.
Naam, tunapoendelea kumaliza.
Inasema hivi, basi matendo ya mwili ni dhahiri,
Twende. Angalia, matendo ya mwili ni dhahiri.
ndiyo haya: uasherati,
Gani? Moja inaitwa uasherati, na Mungu sana sana akianza anaanza na uasherati.
uasherati,
Wa mama, wa baba, tufundishe hata wasichana wetu na vijana wetu ya kwamba wanaweza kaa hivyo na kuvumilia mpaka olewe na oe. Amina vijana. Tufundishe hata wazazi, tufundishe watoto wetu hivyo. Waelewe ya kwamba mtu anaweza kaa hivyo mpaka olewe na ao.
Pasipo kutenda tendo la ndoa. Lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu linafanya nini? Inawezekana. Tuende msomaji.
Uchafu,
Uchafu,
ufisadi, ibada ya sanamu,
ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi.
uchawi,
Hebu tulia, weka kamba hapo. Unajua watu wengi tunaweza kukosa kuelewa kwamba tunaweza kuwa tuna Mungu akituhesabu anatuhesabu pamoja na wachawi. Nipe Kumbukumbu la Torati 18. Nipe 10. Hebu sikiza.
Kuna
Inawezekana sisi ni wachawi na hatujui. Hebu nisikize. Tunaweza kuwa pamoja na wachawi na hatujui.
wachawi.
Twende.
Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanaye au binti yake kati ya moto,
Twende, anayetoa mtoto wake kafara. Twende.
wala asionekane mtu atazamaye bao,
Asionekane mtu anatazama mbao. Unaona kutazama mbao? Na ile ngengentia.
anakuona kwa kioo, wala mtu atazamaye nyakati mbaya
Twende. Asionekane mtu anayetazama nyakati mbaya.
mbaya,
Ati ukitembea hapa kwa barabara, ukitoka asubuhi mapema kwako, ukiwa mwanamke ukutana na mwanaume, useme hizo ni nuksi, unarudi. Tazama nyakati mbaya. Ukiwa mzee ukikutana na mama asubuhi, uone hizo ni nuksi, unarudi. Ati ukitembea hiyo ni mbaya, unarudi nyumbani. Nasema hizo ni nuksi. Wasionekane wanaotazama nyakati mbaya. Ulipoamka asubuhi, jikabidhi mikononi mwa Mungu, Mungu akulinda na kutu. Sasa nuksi inatoka wapi? Ama soma mtumishi.
wala mwenye kubashiri,
Asionekane kwako mtu mwenye kubashiri. Si unaona wenye kubashiri wamerudi kanisani? Tunabashiri siku hizi. Ati nimeonyeshwa maisha yako itakuwa hivi, ati nimeonyeshwa unaona yule mtu anakaa hapo karibu na wewe ndiye anakuroga. Haya, twende.
wala msihiri,
Asionekane msihiri, twende.
wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo,
Asionekane mtu anayeroga, yaani mchawi anaroga kwa kupiga mavundo, twende.
wala mtu apandishaye pepo
Asionekane mtu anayepandisha pepo.
pepo
Unaona hii kinanda hii? Hii yatosha kupandisha pepo. Hii. Watu wanasikia. Asionekane kwako mtu anayepandisha pepo.
pepo,
Hata sisi tunaweza ingia hapa tuanze kupandisha pepo. Tunaweka nyimbo ambazo unasikia pepo inaanza kupanda pole pole. Twende.
wala mchawi,
Asionekane kwako mchawi
wala mtu aombeaye wafu.
wala mtu anayeombea wafu. Umeiona watu wanapeleka maiti kanisani. Hiyo si mpango wa Mungu. Si hata ingawa magugu na ngano zitakuwa pamoja mpaka wakati wa mavuno. Magugu anaweza leta hata ibada za wafu ndani ya kanisa, lakini si mpango wa Mungu. Mungu hajasema ati kwa sababu mtu ni tajiri aletwe kanisani aombewe huko. Yesu alipelekwa kanisa gani?
Hamna,
Wanafunzi wa Yesu walipelekwa kanisa gani?
hamna
Hakuna. Walienda kuzikwa. Sasa nini shida? Hasionekane watu kama wanaomba wafu wasionekane. Watu wanaomba maiti wasionekane.
maiti.
Sasa naomba uende kitabu cha Kumbukumbu la Torati 19. Sikiza. Tunaweza kuwa miongoni mwa wachawi. Sikia. 19 Walawi nipe 27, 26 twende.
Walawi
19 nipe 26 na 27 28 hapo.
inasema, msile kitu chochote pamoja na damu yake, wala msifanye kuloga kuloga, wala kutumia utambuzi.
Twende. Twende. Ati msifanye nini? Twende. Tusitumie utambuzi. Unajua pepo wa utambuzi? Twende.
Msinyoe denge pembe za vichwani
Oh, kumbe wanaonyoa hivi hivi, anaacha nywele hapa hivi. Kumbe anaweza kuwa pamoja na wachawi
na wasihiri,
na wasihiri. Twende.
wala msiharibu pembe za ndevu zenu.
Kama ni kunyoa uniformly, si kunyoa hapa unaacha kinywele hapa. Hiyo si mpango wa Mungu. Hawa ni wachawi wa kitambo ndio walinyolewa hivyo. Malizia andiko.
Msichanje chale yoyote katika nyama.
Na hata ndevu kinyoa nyoa zote. Si una hapa unaacha hivi. Twende.
Wanadanganya watu ni gentleman. Inasema
Gentleman wakwenda wapi?
msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama milini mwenu.
Twende. Na tusiandike alama milini mwetu, tattoos. Watoto wetu tuwafundishe wasichore tattoo kwa miili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Rudi mahali ulikuwa unasoma mtumishi. Warumi tunamaliza.
Galatia
Tuko Galatia 5:19. Twende.
inaendelea kusema uadui, Ugomvi
Inaiseme uadui, Watu wa Mungu hawafai kuwa na uadui, maana hatufai kuwa na uadui na mtu yeyote.
yoyote
Tunafaa kupenda hata adui zetu.
zetu,
Mambo ya kuchukia watu hata ati adui hutaki kumuona, hiyo si mambo ya Mungu. Twende.
ugomvi, wivu, hasira,
Ugomvi, wivu, hasira. Maandiko yanasema muwe na hasira ili msitende dhambi, ila msitende dhambi.
dhambi,
Jua lisichwe kabla uchungu wenu hujaondoka. Yaani hiyo ni Waefeso 4 na mstari wa 20 na ngapi? 26 hapo. Kwa hivyo angalia mami, si tunakasirikia mume wako siku mbili. Hiyo si mpango ya Mungu. Ina maana ya kwamba unafaa kuwa tayari kupatana mume wako ukimkosea, na hata yeye akikukosea unafaa kuwa tayari kumsamea, unafaa kuwa tayari kusamea, na hata unafaa kuwa tayari kujishusha na kuomba msamaha. Msamaha. Si kusema hata wewe utajua. Utajifanya kabisa ni wewe mpaka ushuke wewe. Ala. Hata wewe unafaa kushuka na muelewane. Bwana Yesu asifiwe. Si kusema hata wewe utajua. Nani anaumia by the way? Mwingine anakula ugali, anakutazama akisema mume wangu sasa shida yake ni nini? Na wewe saa hizo umenuna hata kukula hutaki kukula. Nani anaumia kati yako na yeye? Ukikutana mtu pale hatutaki kumuona, umekasirika na yeye kabisa, hutaki kumuona. Ukimuona unapita huko unadungwa na mimba na unatema mate chini, hutaki kumuona. Yeye hatemi mate, wewe umetema yako chini, imepotea. Umekanyaga mwingi mba imekudunga, nani anaumia? Ni wewe. Si umsamehe na hiyo story iishe hivi. Bwana Yesu asifiwe. Malizia.
Fitina,
Fitina, watu wa Mungu wa kufitini wengine, twende.
faraka, uzushi,
Faraka, uzushi, kuzusha, twende.
usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo, twende.
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu
Nini? Watu wanaotenda mambo ya jinsi hiyo waingii mbinguni.
mbinguni.
Kwa hivyo hatufai kuwa watu wa aina hiyo, maana haya ni matendo ya giza, na yote yanadhihirisha, yanakuonyesha kwamba tumelala. Tukiwa na fitina tumelala.
Tumelala.
Tukiwa na uzushi tumefanya nini?
Tumelala.
Ukiwa mwanaume na unaenda nje ya ndoa yako, umelala kiroho, umekufa. Ukiwa mwanamke na unaacha mume wako unaenda nje ya ndoa yako, umelala, umekufa kiroho, umelala. Yesu anataka kutuamsha. Usikie? Yesu hakuna mahali alisema ya kwamba utoke nje ya familia yako ama uwe na zaidi ya wake wawili ama mwanamke uwe na zaidi ya mke, wanaume wangapi? Wawili. Maandiko yanasema yeye aliyewaumba tangu mwanzo. Hiyo ni Mathayo 19 mstari wa ngapi? Wa 4. Hamkusoma tangu mwanzo ya kwamba yeye aliyewaumba tangu mwanzo aliumba mtu mume na mtu mke.
Mke.
Kumbe mnajua hiyo andiko eh? Ati Mungu aliumba mtu mume na mtu mke.
Mke.
Mungu hakuumba mwanamke na wanaume. Sasa hii wanaume wengi unataka kuwa nao ulitoa wapi? Si utafute mmoja ukuwe naye. Mmoja. Mmoja. Mwanaume. Mungu aliumba mtu mume na mtu mke. Wanawake unatoa nao wapi? Si uridhike na mke mmoja labda akufe. Tuko pamoja?
No.
Maandiko yanasema hivyo. Malizia, nawaambia kama nilipokwisha kuambia mapema ya kwamba watu wanaotenda mambo ya jinsi hiyo hawatafanya nini? Hawatarithi ufalme wa Mungu.
Hawataurithi.
Na ndio maana tunafaa kuwa tayari na taa zetu zinawaka. Na hivyo tunafaa kuondoa matendo ya giza kama hayo, tamaa za mwili, tamaa za kidunia na tamaa ya macho. Maana hayo ni mambo ya giza. Tuvae silaha za nini? Za nuru. Tuvae silaha za nuru na tufanye kazi. By the way, tunafaa kufanya kazi. Mnajua hivyo? Wacha nisome quotation moja, alafu nisome fungu la mwisho. Nasoma kitabu, mtumishi nifungulie tusome. Tusome Early Writings page 48 paragraph 2 hapo. Early Writings. Umesikia kitabu kama hicho? Kinaitwa Maandiko ya Awali Kiswahili. Kiingereza inaitwa Early Writings page 48 paragraph 2, paragraph 2. Naomba tusome pamoja, na inasema, nataka tuanzie sentensi ya pili ambayo inasema, I saw that some of the people of God are stupid and dormant but have what?
Doma.
Awake. Nilionyeshwa baadhi ya watu wa Mungu ni nini? Ni wapumbavu na wadumavu.
Wajinga.
Yaani nilionyeshwa baadhi ya watu wa Mungu ni wapumbavu na wadumavu.
Si wote, lakini baadhi yao. Sasa wewe nataka tujipime, tuangalie, je, ninaweza kuwa miongoni mwa wao ambao ni wadumavu na wapumbavu? Nataka tujipime saa hii na hii andiko. Hebu sikiza. Imesema nilionyeshwa kwamba baadhi ya watu wa Mungu ni wapumbavu na wadumavu, but half awake, na wameamka nusu nusu. Umeiona mtu ameamka nusu nusu, ni kama amelala na ni kama anaota. Watu wa Mungu wengi wako hivyo, wameamka nusu nusu, ni wapumbavu na wadumavu. They do not realize the time we are now living in and that the man with the dirty brush has entered and that some are in danger of being swept what? Away. Nilionyeshwa kwamba baadhi ya watu wa Mungu ni wadumavu na wapumbavu na wameamka nusu nusu, na ya kwamba mtu mwenye dakio chafu ako karibu kuingia na kuwafagilia wengine hii nje. Kwa hivyo hapa kuna watu ambao katika hatari ya kufagiliwa hii nje katika kanisa la Mungu, na inasema ni kwa sababu hawajui wakati ambao tunaishi. Inaendelea kusema, I begged of Jesus to save them and spare them a little longer and let them see their awful danger that they may get ready before it should be forever too late. Nilimsihi Yesu ili apate kuwaokoa na kuwavumilia muda kidogo, ili watu wa Mungu wapate kuona hali yao ya hatari, na ili kwamba wapate kuwa tayari kabla haijakuwa wamechelewa milele. The angel said, destruction is coming like a whirlwind. I begged of the angel to pity and to save those who loved this world, who were attached to their possessions and were not willing to cut loose from them and sacrifice to speed the messengers on their way to feed the hungry sheep who were perishing for the want of spiritual food. Alinyonyeshwa malaika alisema ya kwamba maangamivu yanakuja kama upepo wa nini? Wa kisulisuli. Inaendelea kusema na maangamivu yanakuja kama upepo wa kisulisuli. Nikamsihi malaika awahurumie ili kuokoa wale waliopenda ulimwengu, wale ambao walishikilia mali za dunia hii na wako tayari kuachilia mali za dunia hii na kuzitoa mwanga kwa ajili ya kuharakisha wajumbe wapelekee ujumbe wale kondoo ambao wanakufa kwa kukosa chakula cha nini? Cha kiroho. Oh, kumbe kuna watu ambao wanaangamia mahali wanakosa chakula cha nini? Cha kiroho. Lakini watu wa Mungu wanaonekana ya kwamba wamelala na wameamka nusu nusu, na hawaoni hatari ambao wako kwayo, hawako tayari kuachilia vitu zao, kutoa fedha ambazo Mungu amewakabidhi, kukabidhi wajumbe ili kupelekea ujumbe wale ambao wanakufa kwa ajili ya kukosa chakula cha nini? Cha kiroho. Unaona hiyo ni hatari. Wanaendelea kushikilia mali za dunia hii na wamependa ulimwengu. As I viewed the poor souls dying for the want of present truth, ati nilionyeshwa ama nilipoangalia ati nafsi za wale ambao ni maskini kwa kukosa chakula cha nini? Cha kiroho. Ujumbe wa wakati ni present truth. Ujumbe wa wakati wetu ni ujumbe gani? Ujumbe wa malaika wangapi? Watatu. First, second and third angel's message. Ujumbe wa malaika watatu unaonyesha dunia ya kwamba kuna hatari kubwa ya ibada ya mnyama inakuja, ibada ya sanamu ya mnyama na alama ya nini? Ya mnyama, na hesabu ya jina la nini? La mnyama, na watu waonywe dhidi ya mpinga Kristo wasije wakaingia katika ibada ya mnyama. Na umenyamazia hiyo ujumbe. Ndio Mungu hajakupea kipawa cha kuhubiri, lakini kuna wale wamepewa. Na Mungu si amekubariki na mali na fedha ili usupport hiyo kazi. Maandiko yanasema wale ambao watoi wameamka nusu nusu na wako katika hatari. Hebu sikiza ili niruke kwa haraka. Naomba tusome page 49 kwa sababu ya muda, alafu nimalizie pale. Nisome fungu la mwisho nimalizie pale. Msikize. Na nasoma page 49 paragraph 3. Mumeiona eh? Wale ambao tunasoma pamoja na wao. Inasema, then again was viewed before me those who were not willing to dispose of this world's goods to save perishing souls by selling them the truth, while Jesus stands before the Father, pleading his blood, his suffering, and his death for them, while God's messengers are waiting, ready to carry them the saving word, truth, that they That they may be sealed with the seal of the living God. Tunaambia kwamba nilionyeshwa tena ama iletwa tena mbele yangu wale ambao wako tayari kutoa vitu vya dunia hii na ili kuokoa nafsi za wale ambao wanaangamia kwa njia ya kutuma ukweli. Wakati Yesu amesimama mbele ya Baba akizikwa damu yake na mateso yake na kifo chake, na wakati wajumbe walikuwa nini? Tayari. Kumbe kuna wajumbe wako tayari kupeleka ujumbe, nao kuna wale ambao wamepewa mali wanafaa kuwa tayari kutoa mali. Leo kusema na wajumbe waliopokuwa tayari na wamejiweka tayari, walikuwa wanangojea wakiwa tayari kupeleka ujumbe wa kuokoa kwa wale ambao katika wanahitaji ukweli huo, na ili wapate kutoa muhuri kwa muhuri wa Mungu anaishi. Leo kusema it is hard for some who profess to believe the present truth to do even so little as to earn the messengers God's own money that he has lent them to be stewards over. Ati inaonekana ikiwa ni jambo ngumu kwa wale ambao wanajidai kuamini ukweli wa wakati kufanya jambo kidogo tu ya kukabidhi vitu ambavyo Mungu amewapatia ama pesa za Mungu ambazo Mungu amewapatia ili wapate kuwa mawakili kwa hizo pesa. Ati wanaona ikiwa ni ngumu sana kupeana hizo pesa kwa wajumbe ili wapeleke ujumbe. The suffering Jesus' love so deep as to lead him to give his life for man was again held up before men, also the lives of those who profess to be his followers, who had these world's goods but considered it so great a thing to help cause of salvation. The angel said, can such enter heaven? Je, wale ambao wameshikilia mali za dunia hii na wako tayari kutoa mali zao kwa ajili ya kuharakisha ujumbe walio na ujumbe ili kupeleka ujumbe. Je, malaika aliuliza, je, hao wanaweza enda mbinguni? Angel said, can such enter where? Heaven. Je, watu kama wanaweza enda wapi? Mbinguni. Je, alijibu aje? Another angel answered, malaika mwingine akajibu akasema nini? No, never, never, never. Mungu akirudia kitu mara ngapi? Tatu. Si kitu ya mzaha. Na ndio maana Yesu wakati mwingine alipokuwa anaongea alikuwa anasema amina, amin, amin, nawaambieni mara mbili ama tatu. Inasema no, never, never, those who are not interested in the cause of God on earth can never sing the song of redeeming love above. Wale ambao hawapendezwi na kazi ya Mungu hapa duniani hawawezi kuimba wimbo wa upendo wa ukombozi mbinguni, hawawezi. Kwa hivyo wale ambao hawapendezwi na kutoa mali zao kwa ajili ya kazi ya nani? Ya Mungu, na kwa ajili ya kuharakisha wajumbe walio na ujumbe kupeleka ujumbe, hawawezi kupatikana mbinguni wakiimba wimbo wa upendo na ukombozi, hawawezi. Inaendelea kusema those who are not interested, inaendelea kusema I saw that the quick work that God was doing on the earth would be soon be cut short in righteousness, and that messengers must speed swiftly on their way to search out the scattered flock. Ati nionyesho ya kwamba kazi ya Mungu anayofanya duniani inakuja kukatwa kwa ufupi na kwa haki, na kwamba wajumbe wanafaa kuharakisha haraka katika njia yao kukimbiza ukweli ili kwenda kutafuta nini? Kondoo waliofanya nini? Waliotawanyika ama waliopotea. And angel said, are all messengers? Malaika akauliza, je, wote ni wajumbe? Unaonaje? Watu wote ni wajumbe? Inasema no, no. God's messengers have what? A message. Ati wajumbe wa Mungu wako na nini? Wako na ujumbe. Kwa hivyo watu wote si wajumbe. Ndio maana wengine wakapewa kipawa cha ujumbe, wengine wakapewa mali, na wengine wakapewa vipawa tofauti tofauti, lakini wote si wajumbe. Sasa sikiza point ya kimataifa ninapomaliza. I saw that the cause of God had been hindered and dishonored by some traveling who had no message from God. Nilionyeshwa kwamba ati kazi ya Mungu inazuiliwa na kutoheshimika na wale ambao wanasafiri wakidai wako na ujumbe, lakini hawana ujumbe kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Maana ujumbe kutoka kwa Mungu ni ujumbe wa malaika watatu, ndio ujumbe wa mwisho duniani. La kusema such will have to give an account to God for every dollar they have used in traveling where it was not their duty to go, because that money might have helped on the cause of God and for the lack of spiritual food that might have been given them by God's called and chosen messengers, and the mean souls have starved and died. Ati nilionyeshwa kwamba wale ambao wanatumia pesa za Mungu kwenda mahali ambapo Mungu hakuwatuma na hawakuwa na ujumbe wa kupeana, hizo pesa ambao waliharibu watapeana hesabu ya pesa hizo. Kwa nini? Hawakuwa na ujumbe, lakini walijilia wako na ujumbe. Wako na ujumbe. Mungu akisema ujumbe malaika watatu pelekwa duniani, watu waonywe dhidi ya mnyama anakuja na alama yake na hesabu ya jina la mnyama, wanasema sisi tuko na ujumbe na watu wapeana ujumbe huo, wanasafiri. Hizo pesa ambazo walitumia kwa ajili ya kusafiri na wako na ujumbe kutoka kwa nani? Kwa Mungu, watapeana hesabu ya hiyo. Kwa hivyo hata mimi nafaa kuogopa sana nikienda mahali, nikuje mahali kama hapa, niharibu mafuta ya gari, tutumie pesa, tukuje hapa, nikuje nipeane ujumbe ambao si wa kuokoa na ujumbe ambao si wa maonyo. Ninafaa nijue kwamba niko na hatari kubwa ya kuhukumiwa na kutoa hesabu mbele za nani? Za Mungu. Kwa hivyo wale ambao wanasafiri bila ujumbe, mtu anatoka hapa anaenda Tanzania, anatumia pesa za Mungu na hana ujumbe, tutatoa hesabu ya pesa hizo. Nitoke hapa niende mpaka Ukambani, niende nikaambia watu Yesu anakupenda. Si hata watu wa Sunday wanasema hivyo, Yesu anakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama wanasema Yesu anakupenda, je, Yesu anatupenda kwa njia gani? Je, kuonyesha watu kuna hatari ya mnyama? Je, si upendo wa Yesu? Ni upendo wa Yesu anatuambia ya kwamba kuna hatari inakuja, jihadhari. Na tunahitaji kutahadharisha ulimwengu dhidi ya ibada ya mnyama, maana inakuja na kuna hatari. Tuko pamoja? Kwa hivyo wale ambao wanasafiri wasipokuwa na ujumbe, Mungu watatoa hesabu hiyo. Na wale walio na ujumbe wako na jukumu ya kupeleka ujumbe, na wale wamepewa mali za dunia hii wanahitajika kukabidhi wale walio na ujumbe wapeleke ujumbe. Watu wa Mungu wameamka nusu nusu, na ni wapumbavu na wadumavu, maana wameshikilia mali za dunia hii na wajaweka akiba yao mbinguni. Dada, mami, mami, angalia mwenzako. Nisikize kidogo tu nimalize. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo wakati tunashikilia mali zetu na vitu vyetu, ina maana ya kwamba tuko na ubinafsi ndani ya mioyo yetu na hatutaki jirani zetu waokolewe. Yesu alisema habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwengu mzima, iwe ushuhuda kwa mataifa yote, ndipo mwisho utakapofanya nini? Utakapokuja, Mathayo 24:14. Kwa hivyo tunafaa kupeana injili kama ushuhuda. Si lazima watu waamini, lakini Yesu amesema akiamini ni vema, si ndio? Hata wewe ili uamini ulifanya nini? Ulihubiriwa. Kama wale ambao walipokea ujumbe kitambo, kama wangekaa hivyo, ungehubiriwa na nani? Na hata wewe umehubiriwa ukakuja, kwa nini uhubiri? Na kama hujui kuhubiri, kama si mjumbe na hujapewa ujumbe, kwa nini hutoi fedha ili injili iende? Kwani tumelala? Yesu alisema nimepewa mamlaka yote wapi? Mbinguni na wapi? Na duniani. Basi mamlaka iko na nani? Ala, Bwana Yesu asifiwe. Mamlaka iko na nani? Ya wapi? Na ya wapi? Na ya duniani. Kwa hivyo mamlaka ya duniani iko na nani? Na anasema baada ya kutuambia mamlaka amepewa mbinguni na duniani, akasema basi enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Akasema basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wa nani? Wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na tazama nitakuwa pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa nini? Wa dahari. Swali, hata wakati wa corona ni wakati mmoja ambao Yesu alisema atakuwa pamoja nasi. Si alisema atakuwa nasi wakati huo? Nani alikwambia kazi ya Mungu kuna wakati itakuwa rahisi? Nani alisema? Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa corona tunafaa kuhubiri. Na ndio maana hatujai nyamaza, bado tunaendelea kuhubiri. Hata wakati wa corona tunahubiri. Tunahubiri mpaka kwa mitandao. Kwa mitandao. Lakini sisi tunafanya nini? Tunasupport kazi ya Mungu. Kama hatuwezi kuhubiri, tunasupport. Mungu anataka tuamke na tusila, na Yesu ameahidi atakuwa pamoja nasi hata ukamilifu wa dahari. Nilishangaa wakati kulitangazwa kuko na corona, tuliweka crusade na hakuna hata askari walikuwa wanapita hapa wanatuambia endeleeni na kazi ya Mungu. Na hawakutuuliza. Fungu la mwisho. Kwa nini tuwe na ubinafsi? Kwa nini hatupendi jirani zetu?
Kwa nini hatutaki kupelekea jirani zetu ujumbe? Kwa nini hatutaki kutoa mali zetu ziokoe wanadamu ambao wanaangamia? Kwa nini? Tumishi hapo Wakorintho wa kwanza maandiko nasoma, nataka tumalizie pale. Kwa nini tusitoe matendo ya giza? Kwa nini tunavaa vibaya kama ulimwengu? Kwa nini tushuke nywele kama ulimwengu ili tukwaze kazi ya Mungu? Wakati mhubiri anasimama kuhubiri na kusema inafaa hivi, inastahili watu wavae hivi, inastahili iwe hivi. Kwa nini wewe ukiwa mtu wa Mungu unavaa vibaya ili watu wa ulimwengu waulize, kwani hawa wanatuhubiria kitu hawafanyi? Kwa nini tukwaze kazi ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Kwa nini uonekane ukiwa na uzushi miongoni mwa watu wa mataifa? Kwa nini uonekane ukiwa na chuki miongoni mwa watu wa mataifa? Kwa nini? Kwa nini wasichana wetu tuonekane tukiwa na uasherati? Watu wa ulimwengu wasemange, mnasema msichana msabato, hakuna kitu hapo, ovyo tu. Kwa nini tupatie shetani nafasi ya kudharau kazi ya Mungu na mambo ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Kwa nini kijana utake kuonekana ya kwamba huyo kijana ni ovyo bure? Yeye ndiye anaharibu wasichana wenyewe. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Kama tunaelewana tusalimiane hewani. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haya, Wakorintho wa kwanza 6 nipe 11 maandiko yanasema,
Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii,
wapendwa, baadhi yetu tulikuwa watu walio na chuki, walikuwa na uasherati, walikuwa na uzinzi. Baadhi yetu tulikuwa watu wa namna hiyo, watu waliokuwa na chuki, watu walio na ubinafsi, wasio tayari kutoa fedha zao, watu waliojipenda sana. Tulikuwa watu wa namna hiyo. Malizia.
lakini mlioshwa,
Maandiko yanasema, lakini tulioshwa, lakini tulitakazwa, lakini tulihesabiwa haki katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo na katika
lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo, Roho wa Mungu wetu.
Roho wa Mungu wetu. Wapendwa, kama tulioshwa, kama tulitakaswa, swali, je, tuendelee na matendo ya giza? Tuendelee kukaa katika giza? Tuachane na matendo ya giza, tuvae nini? Silaha za nuru, tupate kukesha, na Kristo atafanya nini? Atatuangaza. Na ili taa zetu ziwe zinawaka, tuwe tayari tunapomngojea Bwana wetu arudipo kutoka harusini, ili atakapobisha mara tumfungulie na tuweze kuketi chakulani pamoja naye. Wangapi wako tayari wanasema hivyo? Mimi niko tayari, nataka Bwana anisaidie. Nimeona udhaifu wangu, najua ni wapi nimepungukiwa. Ningependa sana Bwana anisaidie. Simama tuombe. Simama tuombe. Wimbo 117 wamwendea Yesu kwa kusafiwa. Wimbo 117 tunapoomba, wamwendea Yesu korista, wamwendea Yesu kwa kusafiwa. Je, unamwendea Yesu kwa kusafiwa? Je, unakubali kutakaswa na Yesu? Ungependa kuwa safi katika damu ya mwana kondoo, na ili kwamba anaporudi Bwana wetu Yesu Kristo tuweze kuwa tayari kwa ajili ya marejeo yake mara ya pili. Yesu angependa kupata kanisa lake likiwa safi, kanisa ambalo liko safi na mwenendo msafi ulio na adabu katika kuenenda kwao kutasaidia wengi ambao ni wa ulimwengu kuona mapenzi ya Mungu ni yapi, na ili kwamba kazi ya Mungu isije ikatukanwa. Twende.
Wamwendea Yesu kwa kusafiwa, kuoshwa kwa damu ya kondoo. Je, neema yake yatumwagiwa,
Na damu ya Kristo Yesu, ningependa kutakaswa. Kama ni ombi lako, ishara ya mkono tunapoomba. Wangapi wanasema rudisha mkono? Wangapi wanasema mimi sijabatizwa katika kanisa la Mungu na ningependa niwe miongoni mwa wale ambao ubatizo ukiandaliwa ningependa kubatizwa ndani ya maji mengi katika kanisa la Mungu? Anasema sijaibatizwa na ningependa kubatizwa. Njoo tuombe pamoja. Asante, barikiwa. Njoo tuombe pamoja. Ningependa Mungu akutie nguvu. Mwingine nani? Anasema sijabatizwa, ningependa kubatizwa. Ningependa kubatizwa katika kanisa la Mungu, ili la Mungu. Ningependa kubatizwa. Sijabatizwa bado katika kanisa la Mungu. Anasema ningependa kubatizwa. Nani mwingine? Nani mwingine anasema mimi nikijipima na kujiangalia na mienendo yangu naona nimerudi nyuma sana na ningependa kufanya agano upya na Mungu wangu kwa njia ya kubatizwa tena, maana sikujua ni kwa nini nilibatizwa mara ya kwanza nilipobatizwa. Kama kuna mtu huyo anaye kwa ishara mkono, si vibaya kujitoa upya na kubatizwa tena mara ya pili, kwa sababu hata katika kitabu cha Matendo ya Mitume 19 kuna watu ambao walikutana na Paulo. Paulo akauliza, je, mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema tulibatizwa kwa ubatizo wa Yohana. Wakawa wameambiwa ujumbe mwingine, wako wanajua habari za Roho Mtakatifu, wakasema wabatizwe tena. Wakabatizwa tena kwa sababu hawakujua ni kwa nini walikuwa wamebatizwa, na hawakujua kwamba kuna kipawa cha Roho Mtakatifu kinachobadilisha maisha ya mwanadamu anapobatizwa. Kuna mtu kama huyo? Kama hakuna, basi tuinamishe kichwa, kila mmoja inamishe kichwa chake, tunaomba. Wala ambao anasema ningependa Bwana nisaidie, unajua udhaifu wangu, na mkono unasema ningependa unitakase. Tunaomba. Baba yetu uishiye mahali pa juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa kila mmoja wetu ambaye amesikia neno lako. Sote tunakuhitaji katika maisha haya. Tumelala, wengine tumeamka nusu nusu, hatujui ni wakati gani tunaishi, hata tuko na binafsi wa vitu ambavyo Bwana umetubariki navyo, hatutaki kuvitoa kwa ajili ya kueneza Injili. Wale ambao pia umewapatia vipawa, tumesahau ya kwamba umetuita na ili tupeleke ujumbe, na ukatuambia kwamba utakuwa pamoja nasi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Na saa zingine tunaona kana kwamba maisha yanaweza kuwa magumu, tunasahau ya kwamba tunafaa kueneza kazi ya, kupeleka kazi yako na kazi uliyotuachia. Ungependa tuokoe wanadamu walio katika giza na kuonyesha hatari walioko kwayo. Ujumbe wa malaika watatu, ujumbe wa maonyo, wa rehema na neema nyingi na wa upendo wa kuokoa ulimwengu kipindi cha duniani, ili watu wasije wakapokea mapigo saba ya mwisho ghadhabu ya Mungu na hatimaye kuangamizwa kwa moto baada ya kuingia katika ibada ya mnyama. Bwana tusaidie ili kanisa lako tupeleke ujumbe huo kwa nguvu na kwa neema ambazo umetujalia na kwa mali ambazo umetukabidhi na fedha ambazo umetukabidhi ili kuokoa wanadamu ambao wanaangamia. Bwana turehemu, tusaidie. Angalia udhaifu tulio nao Bwana, tuondolee udhaifu, tuangaze, tutakaze, tuondolee matendo ya giza. Ndugu huyu amejitoa kwako, angependa na ili kwamba abatizwe ndani ya maji mengi katika kanisa lako. Bwana msaidie uamuzi ambao amefanya wa kubatizwa ndani ya maji mengi, pia mbatize na Roho wako Mtakatifu akusimamie kipindi cha mwisho duniani. Bariki kila mmoja wetu, neema yako ikatoshe kila mmoja wetu na familia zetu. Katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba na kushukuru. Amen. Bwana atubariki na neema ya Bwana itutoshe.